Kiti, njoo uhutubie wananchi wa mkoa wa Kagera.
Aya ya Chadema, Chadema, namba moja we, Chadema, aya ya Chadema, namba moja we, Lissu Chadema, wote Chadema.
Kagera mpo? Ndugu zangu, wana wa nchi, wana wa Kagera, kwanza nawashukuru sana kwamba mmekuja kwa maelfu kutusikiliza. Na mimi na viongozi wenzangu tunapozungumza, tunazungumza vile vile na mamilioni ya Watanzania wengine wanaotusikiliza kona zote za dunia kupitia waandishi wetu mbalimbali wa habari wanaorusha mkutano huu mubashara dunia nzima. Kwa hiyo nawashukuru sana wenyeji wetu wa Kagera. Asanteni viongozi. Tumekuja Kagera sio kuzungumza na wanachadema peke yao. Tumekuja Kagera na tuko katika kanda ya Victoria, tunazungumza na Watanzania wote wa vyama vyote, wa imani zote, wa makabila yote, kwa sababu tunajadili maisha yetu. Na sisi kama chama kikuu cha upinzani tumepitia misukosuko mingi kwa sababu tulisimama katika misimamo wakati wote wa historia ya chama chetu. Bukoba ni mashahidi. Kuna wakati vyama vingine vilikuwa vina nguvu Kagera na maeneo mengine. Tulikuwa na vyama vya siasa zaidi ya 20. Leo chama kilichobaki kimesimama ni Chadema, kwa sababu ninyi mmeamua kukiheshimisha chama chetu. Kwa hiyo tumekuja kuzungumza na Watanzania wote, kwani chama hiki leo kimebaki sauti pekee ya upinzani kwa taifa letu la Tanzania. Sisi tumekataa kupiga magoti. Tumesema tuko radhi tufe tumesimama kuliko tuishi tumepiga magoti. Tutasimama kutetea haki katika taifa letu. Ndugu zangu wa Bukoba, chama hiki kwa kifupi sana kimejengwa na kinasimama katika maneno manne. Maneno haya manne ndio yanayojenga sera za chama, policy, ndio yanayojenga misimamo ya chama, ndio yanayojenga ushawishi wa chama chetu. Ni chama ambacho maneno haya manne tunayaleta kwenu wananchi wa Kagera, wananchi wa Victoria, na tunazunguka Tanzania nzima kuyahubiri maneno haya manne ambayo tuna imani Waislamu, Wakristo na hata wapagani hawatayapinga. Neno la kwanza, chama hiki kinasimama katika haki na wakati wote kinapigania haki za watu wote, wenye uwezo wa kifedha na wasiokuwa na uwezo wa kifedha. Kinapigania haki za makundi yote, hata wale wanachama wa kawaida wa Chama cha Mapinduzi, tukiona wananyimwa haki tutawatetea haki zao, kwa sababu chama hiki sio cha kuwagawa Watanzania, ni chama cha kuwaunganisha Watanzania. Chama hiki kinasimama kwenye haki. Nimesema wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu hawa ni abiria kwenye behewa ambao hawajui kule mbele kunapelekwa vipi. Hawa wanahitaji maombi.
Msiwahukumu na kuwatukana wana CCM wa Bukoba, wanahitaji maombi, waingie huku tuitetee haki, haki ya taifa letu. Wana CCM wa Kagera, wanachama ni misukule tu, hawajui viongozi wao wanafanya nini kwenye nchi yetu, hawajui unajisi unaofanywa kwenye nchi yetu na chama chao. Wanahitaji maombi hawa, lakini maombi pekee hayatabadilisha nchi, kama ambavyo maombi na pilao haviwezi kuzuia mkutano wa Chadema. Haki ndio neno la kwanza ambalo Chadema tunasimama nalo. Neno la pili ni uhuru. Watu tuweze kukutana. Leo nazungumza Bukoba baada ya miaka 7 ya kifungo cha kisiasa. Mikutano kama hii ilizuiliwa kihuni tu. Huu ndio uhuru. Watu wanakuja, wanasema, wanajenga hoja, na ninyi mnapata fursa ya kusikiliza na kujenga hoja. Tunaamini katika taifa la watu huru. Hiyo ndio misingi. Neno la pili tunalolisimamia Chadema. Nani mmoja wa Bukoba atakayesema leo hapendi uhuru wake? Anyoshe kidole juu. Ni wangapi wa Bukoba ambao mnasema kila mmoja wenu anataka uhuru wake? Nyosha kidole juu. Hayo ndio mambo chama hiki kinasimamia. Jambo la tatu, neno la tatu, chama hiki kinaamini katika demokrasia. Demokrasia ndio kitu kinachochagulia viongozi, kinachowapa ninyi sauti ya kuamua nani aongoze maisha yenu, kwa sababu siasa ni maisha. Tumeshuhudia chaguzi za kihuni. Tuna wabunge ambao hawakuchaguliwa na wananchi. Tuna madiwani ambao hawakuchaguliwa na wananchi. Tuna mawaziri, tuna marais hawakuchaguliwa kwa halali. Ndio sababu taifa letu linafitinika.
Ndio maana wengine walikufa.
Maandiko matakatifu yanasema haki hulinyanyua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Taifa hili leo linapata misukosuko kwa sababu tuna viongozi wasio baraka. Tuna viongozi waliolaana kwenye nchi yetu badala ya kuwa na viongozi ambao wametokana na matashi na utashi wa watu.
Wachane live.
Jambo la mwisho tunalosimamia Chadema ni maendeleo ya watu wetu.
Wanaendelea kwa taratibu.
Mambo yote hayo mwisho wa siku yakaongeza mkate na mchele na chakula mezani kwa familia zetu, tukaongeza ubora wa maisha yetu, tukaboresha elimu za vijana na watoto wetu, tukatengeneza ajira za uhakika kwenye nchi yetu. Hayo ndio mambo manne ambayo yanaifanya Chadema ikawepo. Wala Chadema haijawapo ili Mbowe awe mwenyekiti au Lissu awe makamu. Chadema imekuwepo kwa ajenda maalum. Tunawaomba wana Kagera muone wajibu huo na tusaidiane kwenye kazi hiyo. Mimi Bukoba nilisoma, nimesoma Kagera wakati wa vita ya Idi Amin. Wengine hapo wengi hamjazaliwa. Mimi nimesoma Ihungo hapo. Kwa mitaa ya Kashai ya Uhangembe wapi huku ni mwenyeji sana. Buyekera Buyekera huko mimi ni mwenyeji sana. Hiyo stendi tangu nasoma Ihungo, Bwana Meya, hiyo stendi tangu nasoma Ihungo, hiyo stendi ilikuwa hivyo hivyo mpaka leo.
Ilikuwa Ihungo mwaka 1979 na 80 wakati wa vita ya Kagera. Hesabu hiyo ni miaka mingapi? Kagera nayorudi naikuta Kagera ile ile. Asanteni wana Kagera, mlinijengea msingi wa elimu yangu. Na watu wa Kagera ni watu wema sana, wakora
Asante.
ni watu wema sana.
Tere mwenga.
Lakini ndugu zangu wa Kagera, huu ulikuwa mkoa wenye heshima sana, mkoa uliotoa wasomi wa kwanza baada ya uhuru na kabla ya uhuru, mkoa uliotoa maprofesa wengi kuliko mikoa mingine yote
Wamunyambo. Mwiba. Pia na pomo momo.
huko nyuma.
Leo mazidi kugomoka.
Kagera ya zamani leo ni majanga. Kwa mujibu wa takwimu za Benki Kuu ya Tanzania, mkoa wa Kagera ndio mkoa wa mwisho kwa wastani wa kipato cha mwananchi wa kawaida. Mkoa wa mwisho.
Tunataka maendeleo.
Mkoa wa Kagera kijiografia
Tangia bana Chadema.
na kiekolojia ni mkoa wenye baraka sana. Una ardhi kubwa, mna maji mengi, sio ya ziwa tu. Sasa huyu mtani wenu Heche ana nia mbaya ya kunipotezea muda. Mpuuzeni huyo mtani wenu huyo. Ndugu zangu wa Kagera, hayo maneno mengine mengine sijayasema Mbowe. Ninachagua sana maneno huwa nayozungumza kwenye umma. Kwa hiyo tafadhali msinichomekee. Kwa hiyo nasema mkoa huu wa Kagera ni mkoa ambao una rutuba, una ardhi, una vyanzo vingi vya maji, una neema ya ajabu. Leo unaambiwa ni mkoa wa mwisho kwa umasikini nchini. Mkoa wa Kagera ni mkoa wa mpakani. Mipaka ya nchi ni uchumi, mipaka ya nchi ni biashara. Ninyi Kagera, mipaka ya nchi imekuwa ni adhabu. Mnafikiri makosa yote na laana zote hizi mnaletewa na nani zaidi ya Chama cha Mapinduzi? Kagera inapakana na Uganda, Rwanda na kidogo Burundi, lakini mipaka hii haijawa neema, imekuwa laana kwa watu wa Kagera. Mnalazimishwa kuuza kahawa kwa bei ya hovyo, kahawa ambayo wenzenu Uganda wananunua kwa shilingi 8,000, 5,800 mpaka 8,000, ninyi mnauza kwa 2,000. Matokeo yake kahawa imekufa. Na ndugu zangu wa Kagera, asiwadanganye mtu kwamba kahawa duniani haitakiwi. Kahawa ndio commodity, ndio bidhaa inayoongoza duniani kote. Commodity, coffee as a commodity is a leading product in the world. Biashara ya kahawa ni biashara ya kufa mtu, ni kubwa. Ninyi biashara ya kahawa imekuwa laana. Tangu ugonjwa wa migomba, uchumi wa Kagera, wakati mimi nasoma Ihungo, ulikuwa unasimama kwenye kahawa Robusta. Jambo la pili kwa uchumi wenu ilikuwa ni migomba, matoke. Mnyauko umekuja hapa, umeshambulia mnyauko. Uchumi wa ndizi wa Kagera umekufa. Uganda na walipigwa na mnyauko, wenzetu wakafanya utafiti, wamepambana na mnyauko, wamemaliza shida ya mnyauko. Tanzania bado tunakufa na mnyauko zaidi ya miaka 20. Uchumi wa Kagera ukayumba, mkakimbilia kwenye vanila, nayo imekuwa balaa lingine tena. Kagera mna ziwa ambalo sasa na bandari zake zimekwenda.
Mnabaki na nani? Ninyi kuwa sehemu ya mpaka na Uganda kwenu ingestahili kuwa fursa. Mimi natoka Kilimanjaro, tumepakana na Kenya. Heche natoka Tarime, Tarime amepakana na Kenya, Sirari pale. Kilimanjaro tunapakana nao Tarakea, Rombo na Holili. Wenzenu kule mipaka hii ni neema ya biashara. Kwenu mpaka wenu haujawa neema ya biashara. Hii adhabu mnapewa na Chama cha Mapinduzi, lakini bado mnachagua majamaa haya. Mkoa huu ulimtoa waziri mmoja, alikuwa waziri wa biashara na viwanda, akawadanganya Watanzania wote wakati wa Magufuli kwamba nchi ya viwanda, nchi ya viwanda, mshikamile mwenzenu huku. Namjua anasema hata cherehani tatu ni kiwanda. Mkoa mzima wa Kagera ambao leo una wakazi 2,989,299, kuna viwanda viwili tu ambavyo vinakufa nusu. Kiwanda cha Tanika ambacho kimejengwa wakati wa mkoloni Tanika, na kiwanda cha sukari cha Kagera Sugar. Huyu waziri alitoka mkoa huu akiwadanganya Watanzania kuhusu uchumi wa viwanda, uchumi ambao haukuwepo, yalikuwa magumashi, bado ni mbunge. Huu mkoa wenye watu milioni 3, viwanda viwili vimekuwepo zaidi ya miaka 40. Huu mkoa utabadilishwa na nini? Tukiendelea kukumbatia Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu wa Kagera, tukiendelea kufunga ndoa na hawa watu ambao kila dalili imeshaonyesha kushindwa kwao, mkoa huu utaendelea kurudi nyuma na athari zake ni kubwa. Nawaomba sana, bahati mbaya muda haunitoshi, lakini nawaomba sana, tumekuja kupiga ngoma kwenye kanda ya Ziwa. Tutabanana huku mpaka tueleweke. Siasa ya Tanzania leo ni mbio za farasi wawili, farasi mpenda haki Chadema na farasi mpenda dhuluma CCM. Uchague, unafungamana na haki ama unafungamana na dhuluma, mkauze bandari zetu. Nataka wana CCM ambao mko kwenye mkutano huu, rudini nyumbani mkitafakari kama ni haki kuendelea kuwa ndani ya chama chenu, kama ni sahihi ninyi kuendelea kuwa mawakala wa kuwatesa ndugu na jirani zenu kwa kutapanya rasilimali za nchi yetu. Tunawataka askari wetu wote, tunawataka wafanyakazi wa serikali wote, tunataka wanajeshi wetu, hata usalama wa taifa. Tunawataka Watanzania wote tusimame pamoja kupigania rasilimali na kesho taifa letu. Sisi kama chama naunga mkono kauli aliyosema makamu, sio makamu, kauli aliyosema naibu katibu mkuu Zanzibar. Chama chetu sera yake ni serikali tatu, muungano sawa wa serikali tatu. Wazanzibari wakae kwao kwa amani na mali zao, Watanganyika tusimame na mali zetu bila aibu, alafu tuwe na serikali ndogo ya muungano. Hayo ndio maneno hata Warioba alioje Watanzania wengi wakasema tusione tena aibu. Chama hiki kinasimama kuitaka Tanzania ikaruhusu Zanzibar wawe na uhuru wao kamili na Tanganyika nao wawe na uhuru wao kamili, mamlaka kamili wa kusimamia na kulinda rasilimali zao. Ndugu zangu wa Kagera, huu mkataba mlioelezwa na makamu wetu mwenyekiti Mheshimiwa Lissu umezua mambo mengi, na kuna jambo moja naomba nilizungumze hapa kukazia. Kwa historia ya nchi yetu, Na Chama cha Mapinduzi kimetumia sana kutugawa ili kututawala. Wazungu wanaita divide and rule, wagawe uwatawale. Na sasa wanaleta mkakati wa kutugawa kwa hoja za udini. Hoja za udini. Sisi tunasema Chadema haina dini, inaheshimu dini au imani ya kila mtu. Lakini kwenye swala la mkataba wa bandari hakuna dini. Pale pana mkataba wa kibiashara na wa kiuchumi. CCM kupona wanaona wazuia tafrani ya ugomvi wa kiimani. Hatutarudi nyuma kwenye kusimama kwenye haki kwenye nchi yetu. Kwa hiyo naziomba imani zote zisimame kwenye kweli na haki. Hatutegemei kuna dini yoyote au imani yoyote itakayosimama ili mali za taifa letu zikauzwe au zikatolewa zawadi kwa mataifa mengine. Kama CCM wameshindwa kuendesha bandari, wameshindwa kuendesha shirika la reli, wameshindwa kuendesha shirika la ndege, wameshindwa kuendesha mashirika yote ya umma, wanabinafsisha kila kitu. Sasa kwa nini na wao wenyewe wasijibinafsishe? Kwa sababu wameshindwa kuendesha, basi na wao wajinini? Wajibinafsishe. Watuachie nchi hii watoto wa Kitanzania wenye uchungu na nchi yao. Kwa hiyo tusikubali kutengwa kwa propaganda za kidini. Huko nyuma walitutenga kwenye makundi ya kisiasa. Unakuja Bukoba, ukimuuliza huyu anakuambia mimi ni NCCR. Ukimuuliza huyu anakuambia mimi ni Chadema. Ukimuuliza huyu mimi CUF. Ukimuuliza huyu mimi TLP. Ukimuuliza huyu Pona. Mwingine Chausta, mwingine cha urembo, mwingine cha mpenzi. Matokeo yake wakatutawala kwa muda mrefu kwa sababu tunagawa umoja wetu. Leo wenyewe ni mashuhuda. Nguvu ya kisiasa iliyobaki imesimama Kagera ni Chadema. Kwa hiyo ama uwe Chadema ama uwe kwenye dhambi wa CCM. Na waomba wote, hata wale wana CCM wapenda haki, shughuli iko Chadema. Tusimame tuijenge nchi yetu, tutengeneze yaliyo mema kwa kizazi cha kesho. Mkataba wa bandari, hii propaganda wanayofanya, kwanza wanatumia vibaya kodi za wananchi. Viongozi wa serikali hawafanyi kazi, kazi wanayofanya peke yake ni kujaribu kusafisha uchafu waliofanyia nchi yetu. Hawakai tena ofisini, wanatumia kodi zenu. Na Watanzania, umasikini wetu unaongezwa na mikodi tunayotozwa na hawa watu. Wote mmezungumza hapa ukali wa maisha, gharama ya maisha. Watanzania hawana furaha. Na ndugu zangu, tunaposema Kagera ni mkoa wa mwisho kwa kipato, haina maana mikoa mingine na nafuu, nao wako hoi. Umasikini ni kilio cha Kilimanjaro, cha Kigoma, cha Dar es Salaam, cha Mtwara, cha Mbeya, ni kilio cha nchi nzima. Wenye nafuu ni wale walioko kwenye mamlaka ya kimadaraka. Ndio sababu wao hawaoni uchungu mnaona ninyi wananchi wa Kagera na maeneo mengine. Kwa hiyo mkataba huu wa bandari ni ukoloni na utumwa ambao hauchagui chama. Kukabidhi mamlaka za bandari kwa wageni wa mataifa mengine kwanza ni aibu kwa taifa letu. CCM na serikali yake na uongozi wake wametuletea aibu na fedheha kama taifa.
Mkataba umegawa urithi wa watoto wetu na vizazi vya kesho. Mkataba huu umesainiwa kisirisiri. Mkataba huu unavuruga usalama wa mipaka yetu kama taifa, manake bandari za bahari ni mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo nimalizie ndugu zangu wa Kagera, kuomba sana kusimama na sisi tuweze kukijenga chama imara kama alivyoongea katibu mkuu wetu, kukiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao. Uchaguzi wa serikali za mitaa, tunawataka ninyi mkatoe viongozi waliowema. Tunawataka mkaingia kwenye chama hiki. Hiki chama sio changu, ni chetu wote. Kila mmoja akitoka mahali hapa aseme nimetoka kwenye mkutano wa chama changu, ili pale tunapokosea muingie ndani mrekebishe. Tujenge chama kilicho sauti ya wengi, kilicho sauti ya umma, kinachoweza kusimamia maslahi ya leo, ya kesho na ya siku zote. Tujenge umoja wetu, wala tusizungumze kwa ajili ya makabila yetu. Ingekuwa mimi sikusoma Bukoba, mimi ni Mchaga, lakini miaka hiyo ya Mwalimu tunakuja kusoma huku Kagera, tukakutana na watu wa Kagera, tukaishi vizuri, tukajenga nchi moja. Tutaendelea kufanya hivyo chini ya serikali ya Chadema. Kwa hiyo mnazungumza na chama ambacho kinataka kwenda kulibadilisha taifa letu. Ni kazi tunaifanya kwa uchungu na kwa gharama kubwa. Tunaomba na ninyi wananchi wa Kagera tusaidiane ili kwa pamoja kazi hii ikawe rahisi kwetu